Leo ni tarehe 20 ngapi? 23. Mwezi wa 12 23, maana unazungumza hapa ni wiki tu. Je, kazi itakamilika? Swali langu la msingi.
Tunaamini itakamilika.
Naamini mtakamilika. Mitambo yote ipo? Consultant upo? Njoo consultant. Kazi itakamilika?
Of course mkuu, kazi inakamilika na tuna mpango Jumatatu tufanye testing ya kwanza ya mitambo, maana ufungaji umekamilika. Sasa hivi tunafunga umeme na upepo kwa ajili ya kupitishia rails.
Kwa hiyo ina maana kazi itafanyaje? Itakamilika.
Itakamilika.
Maanake jengo linakuwa nini? Limekamilika. Finishing work katika swala zima la borehole, sijui nani, storage tank na kila kitu kifanye kimekamilika. Ununuzi wa mitambo nani wa mashine hizo ndizo zinazofungwa. Kwa hiyo by Jumatatu next week testing itafanyaje? Itafanyika. Kwa hiyo naondoka na hapa nikiwa na uhakika kwamba kazi manispaa ya Songea imekamilisha ujenzi wa nini? Wa machinjio. Ama sio DC?
Ndio.
Sawa. Sasa moja kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako na ofisi ya mkuu wa mkoa, naomba nitambue uwepo wa rasi. Siku nne zilizopita nienda kukagua machinjio kama hii tena kule Lindi. Kwa sababu machinjio hizi tumeamua kuzijenga katika maeneo mbalimbali. Na hii ni mara yangu nyingine ya pili nakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi wa machinjio hii. Mkuu wa wilaya, naomba nikwambie wazi. Laiti kama ningekuja hapa ningeambiwa machinjio hii haikamiliki, mngenitaka ubaya. Kwa sababu najua hapa tumeinvest fedha nyingi. Na kwa sababu najua kwamba hii ni miongoni mwa jambo litalosababisha halmashauri ya manispaa ya Songea kupata kipato. Kwa mfano mliposema kwa mwaka itakusanya wastani wa shilingi bilioni 1. Maanake project hii pekee yake ikikusanya bilioni 1, maanake unaongeza mapato ya nini? Ya halmashauri. Na mradi huu lengo lake ni kwa ajili kuhakikisha halmashauri zetu zinakuwa na uwezo wa kujiendesha. Na ndio maana nilitoa maagizo kwa wakurugenzi kwamba ukusanyaji wa mapato ni jambo nini la msingi. Ni kwa sababu lazima tukiwa na investment hizi zitasaidia ukusanyaji wa nini? Wa mapato. Tulikotoka huko mwanzo nyuma, ukusanyaji wa mapato haukuwa mzuri katika halmashauri zetu. Usimamizi tuliofanya miaka mitano, tumeona tumepata mabadiliko makubwa. Kwa mara ya kwanza katika mwaka wa fedha ulioisha, tumeweza kufikia wastani wa kukusanya mapato kwa 94%, ilikuwa haijawahi kutokea. Sasa uwekezaji huu maanake tunataka halmashauri ziweze kugraduate, ziweze kupata mapato mengi, ziweze kujiendesha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na timu yote, lakini ofisi ya mkoa na hasa manispaa yetu ya Songea, niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa mliofanya usiku na mchana mpaka mnakamilisha hii machinjio. Nimefurahi sana kwa sababu nilidhani
Na maelekezo.
lakini hapa nimefanyaje? Nimefurahi sana. Na kilichonifurahisha ninaona yani hichi imeshakuwa ni kiwanda. Hichi ni nini? Ni kiwanda. Lakini nimeona kwamba tutapata nyama iliyokuwa bora zaidi. Ina maana hata jirani zetu wa nchi jirani inawezekana tukawasaidia kuwarisha nyama kutoka hapa. Lakini nilichofurahia hii chain ya mitambo yenu. Yaani nimeniona kwamba hapa machinjio hii iko serious, machinjio ya kisasa ile niliyokuwa naitamani tuitengeneze. Kwa hiyo manispaa ya Songea naomba niwapongeze sana kwa hii kazi nzuri. Hapa hamjaniangusha. TAMISEMI imesimamia miradi hivi kwa sababu halmashauri ziweze kupata nini? Uwezo wa kukusanya mapato. Kasimamieni machinjio hii ifanye kazi kwa uwezo wake mkubwa sana. Kitu kingine, machinjio hii ikishakamilika, wekeni utaratibu mzuri wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya elektroniki. Mnaweza mkawa na machinjio hii nzuri kubwa, lakini isilete manufaa kwa manispaa, ni kwa sababu kutakuwa na uvujifu mkubwa wa nini? Wa mapato. Wekeni mifumo mizuri ya kukusanya mapato. Naomba niwaambie, mimi kama waziri wenu ambao mradi hii naisimamia katika manispaa na majiji yote, hapa leo Songea nimeridhika sana sana sana. Na ninaona kwamba Songea kuwaingiza katika package nyingine ya mradi mwingine mkubwa, nyinyi mnastahili kuingizwa. Naona. Kwa hiyo binafsi naomba niseme hapa nimefanyaje? Nimeridhika. Ila sasa Jumatatu mmesema ndo mnaanza nini? Testing. Yes. Fanyeni testing, baadaye sasa kazi ianze sasa, watu wa Songea wale nyama nzuri kutoka katika machinjio yao.